Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umewakutanisha Azam dhidi ya Simba, hii ni Mzizima Dabi, umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Azam likifungwa na Rodgers Kola huku goli la Simba likifungwa na John Raphael Bocco. Karibu sana tutazame tactical analysis katika mchezo wa hii leo. Kwanza, mechi ilikuwa ya wazi sana. Pablo alichagua kuanza na 4-2-3-1 dhidi ya 3-5-2 ya Abdul Moalim. Mpango mkakati wa Moalim ulikuwa ni kuhakikisha anakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo wanaokaba na kuinyima Simba mianya ya kupiga pasi, yaani passing options, kwa kuwatumia viungo watatu Muda, Kenneth na Bajana na wingback wawili Kangwa pamoja na Lusajo, yani 5 vs 403. Simba walifanikiwa kuutegua mtego wa Azam kutokana na kutokaa sana na mipira, kitu ambacho kingewaruhusu Azam kuzifinya spaces. Simba walikuwa sharp kwenye pasi zao, walifanikiwa kufika kwenye eneo la mwisho kwa kutengeneza overloads hasa kwenye flanks. Kitu kimoja tu kwao, katika dakika takriban 30 za mwisho walipoteza nidhamu ya ukabaji na kuwaruhusu Azam kuchukua mchezo. Mwalimu alifahamu ubora wa Simba wakati wa kuanzisha mashambulizi, yani build up kwenye shape ya 2-4. Mfumo wa 3-5-2 ulikuwa mahususi pia ili awe na wachezaji wawili Kola pamoja na Dube ambao hawa wana press kuanzia juu. Mara kadhaa ambazo walifanikiwa Simba walilazimishwa kupiga mipira ya juu, Azam wakanufaika kwa kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo wanaokota second balls, lakini pia na kusuka mashambulizi. Kama washambuliaji wa timu zote mbili wangekuwa na umakini, pengine ingekuwa ni mechi ambayo ingezalisha mabao mengi zaidi. Nafasi zilipatikana mara nyingi, lakini papara zikaweza kuwaangusha. Sadio Kanouté na Sospeter Bajana wao walitupa mechi, hasa walikubali kuacha kila tone la jasho ndani ya kiwanja. Simba ni kama ameshakubali kukiacha kiti cha ubingwa wa ligi, kimehesabu inawezekana kuchukua ubingwa, lakini kiuhalisia kama itakuwa tofauti itaushangaza ulimwengu. Umeutazama vipi mchezo wa hii leo kama ambavyo tactical analysis ya Swaleh Mawele ameweza kuichambua? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini kwa hii leo, nani ni mchezaji bora kwako wewe wa mechi hii? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.